Fedha wamemobilize bilioni 100 kwa ajili ya uchaguzi wakati kuna vyama havina hata 100. Tunaposema level playing field haiwezi kuwa gari wakati tunaweza kwenda uchaguzi, kuna vyama wagombea wao wameenguliwa, wengine wagombea wao hawajaguswa, wote wamepitishwa. Hiyo haiwezi kuwa level playing field. Kwa hiyo tumekataa kwa sababu hiyo iliyotolewa kwamba gari kama gari, kupewa gari ni kwa sababu tume inataka kuweka level playing field kwa wagombea, basi kipimo cha level playing field hakiwezi kuwa gari. Kipimo cha level playing field ni wagombea wote kupewa fursa sawa, fursa sawa kwenye media kwa ajili ya kutangaza sera zao. Tunapozungumza hivi sasa, kuna media za serikali kabisa. Kwa mfano toa pale Zanzibar, kuna media za serikali kabisa, ZBC haitoi taarifa kwenye social media zake za mgombea wetu wa urais na wagombea wetu wa uwakilishi na wabunge, hasa kwenye platform zao za social media. Lakini ukienda kwenye social media kwa mfano ya ZBC, imejaa kabisa picha za wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Haiwezi kuwa level playing field gari. Kwa hiyo gari tumeikataa hapa kwa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tumeikataa kwa urais wa Zanzibar. Level playing field tunayoipigania wa Tanzania ni mabadiliko ya katiba, ni mabadiliko ya sera na sheria za uchaguzi, ili tunapokwenda kwenye uchaguzi tuwe tuna level playing field ya kweli kweli na sio gari. Na tumeona wengine kule Zanzibar wamepewa gari tu wamehemkwa mpaka wanaunga mkono wagombea wenzao, wanasema kwamba wako. Sasa siku wakipewa nyumba sijui itakuwaje. Kwa hiyo hiyo ndio sababu chama chetu kimekataa kupokea gari, na sisi tunakwenda kwenye kupambana tukiwa na rasilimali hizo hizo chache, lakini kiamini.
Kwanza ni nikushukuru sana AG kwa ufafanuzi ambao umeutoa katika hili swala la gari. Na kama ambavyo limeulizwa hapa na Watanzania wengine wote kule wameuliza. Na kweli kabisa na mimi nataka niseme kama ambavyo AG alivyojibu, huo ndio msimamo wa chama, lakini huo ndio msimamo wa mgombea. Na lakini tulichofanya pale, kulikuwa na mambo mawili makubwa ambayo mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi alisema. Moja ni mlinzi. Mlinzi ni jambo la kisheria ambalo mgombea wa urais lazima upewe, na hakukuwa na tatizo katika hilo kwa sababu mlinzi amesha.